Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Peter Munyoki. Peter Munyoki ni representative wa MP Dr. Gideon Mulyungi, MP Mwingi Central. Kwanza niseme shukrani sana kwa hafla kama hii. Kwa niaba ya mheshimiwa nichukue nafasi hii nikaribishe wageni wote wenye wametoka Garissa County, wenye wametoka Tana River County na wenyeji Kitui County. Karibuni sana. Mheshimiwa ameniambia nikuje hapa kwanza niwasalimie. Mmepokea salamu yake? Tumekuwa na yeye some minutes ago pale akienda kwa function nyingine kwa mahali akawa ameshikana kiasi, akaniambia nikuje nimwakilishe mahali hapa. Kwa hivyo yuko pamoja na nyinyi, na kwa wale wanafuatilia mitandao, mheshimiwa amekuwa very supportive, at the forefront akipreach peace, akipreach peace tangu hii kitu ifanyike. Kwanza nasema poleni sana kwa ndugu zetu the Somali community, the Kamba community, kwa yale ambayo yalitendeka. Nitakuwa very brief, I will be very brief. Kwa wale wa huku Kitui, wale wa Mwingi especially, mnakumbuka wakati hii ilitendeka tarehe 3 mwezi wa 5, mheshimiwa mwenyewe alitembea hapa Mwingi. Kina Muhammad, kina Hamdi Barakat wenye tunaishi na wao hapa Mwingi, mheshimiwa alitembelea hawa ndugu zetu because hiyo shinda ilifanyika huko Ukasi, hiyo shinda ilifanyika huko kwa Kamari in Tseikuru, lakini pia the community of Somalis who are living in Mwingi town wakawa greatly affected. Si mnajua hiyo? They were 9 ambayo Mheshimiwa Mulyungi alikuja akawatembelea, akapreach peace kwa the Somali community, akapreach peace kwa Kamba community na akaongea na wao. Juzi juzi the party leader, former vice president Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, juzi amekuwa hapa pale Tamam akiongea na the Somali community, pia akapreach peace. Na Mheshimiwa Kalonzo kuna vitu aliongea. Mheshimiwa Kalonzo alikumbusha watu ya kwamba yeye alianza safari ya peacekeeping ya Somali kutoka kitambo. Akasema watu ya Wakamba na Wasomali wasiharibu hiyo kazi mingi ambayo walifanya ya kupreach peace. Kwa hivyo huwezi sema Wasomali wasikae huku. Kalonzo insisted on peace. So nilikuwa tu nataka kuongea kitu kimoja ya kwamba on behalf of mheshimiwa, nimesikiza kila kitu yenye imeendelea hapa na nikasema kitu moja. Mimi nimezaliwa huko mbali. Mimi nimezaliwa huko Tseikuru. Mohamed maybe ajui na wale wengine tunaishi hapa. Mimi nimetoka huko Kaningo, nia kwa Kamari. Na hii shinda imetokea kitambo. Let's be frank. Mi hata nikizaliwa hii shinda ilikuweko. Tulikuwa tunalala msituni hata tukisoma na mambo ilikuwa mbaya. One constant fact ni kwamba vile mambo inaendelea mpaka tujue mbinu ya kuishi pamoja, kwa sababu tutaishi pamoja. Sio ni kweli? Na hii ni njia moja ya kutafuta mbinu ya kuishi pamoja. So congratulations to the organizers of this event, kwa sababu inanuia kuleta amani. Mimi maybe niulize kitu moja. Ile shida tumekuwa nayo mingi with our brothers and sisters, that is the Somali people. Kuna kitu moja tu najua mnaijua, ningependa tu kuongea. Kuna kitu inaitwa respect between the communities, kwa sababu ile Wakamba wanaona kama si kitu kwa Wasomali ambayo ni ngamia, ambayo wakiipata kwa shamba labda wanakata mguu. Hiyo ndio kila kitu kwa Wasomali, tunaelewana? Na ile Wasomali wanasema hii ni matawi, wakiweka hizo ngamia kwa shamba ya Wakamba, hiyo ndio kila kitu. Hiyo tunaelewana? Lazima kuwe na hiyo maelewano, lazima kuwe na hiyo respect between the two communities. We must learn to call a spade a spade. Whatever I'm saying is, kuna kitu hata mimi imekuwa ikinisumbua. A camel under. Kwa nini akuwe na bunduki? Kwa nini alishe na bunduki? Because all this, I know the national government here. Na mimi hata hii kitu mimi imenishangaza for a very long time. Kwa nini wakuwe licensed? Kwa sababu sijui kama ni ruhusa gani wamepata hiyo ya kutembea na bunduki kila wakati, walishe na bunduki, mambo ikitendeka kama hayo.
Kwa sababu ukifikiria yenye ilitendeka kwa Kamari, if it were not those guns, hiyo mambo ingefanyika. So I'm calling upon the national government to take those measures. It's a challenge, imekuwa imeongelelewa now and then, it is persisting. Na mimi nauliza kitu moja, we need peace. We need peace. Kama ni hizo bunduki zichukuliwe. I don't know how a camel hunter should possess a gun always because it's a threat. Kulisha ngamia si lazima ukuwe na bunduki, unaweza lisha na rungu, si ni kweli? Yes, unaweza lisha na rungu na mambo ikuwe namna hiyo. So what I'm saying, I'm posing a challenge to the national government. Secondly, mimi nataka mhalifu aitwe mhalifu. Nataka mhalifu aitwe mhalifu. What happened hadi hapa town tukaafektiwa last time? Mambo ilifanyika kwenye ilifanyika, na kwa sababu tuko nao ndugu zetu ambao wanaishi hapa, shida ikafika huku. Kwa hivyo hatuwezi sema hata kuna we are not spared also. Mahali mambo ikafika huku. This is the highway, na mkajua vile kulichafuka. Mimi kitu moja nataka tu kuambia ndugu zetu, if we want peace, peace starts with you, peace starts with me. Tuache kuficha wale wahalifu. If you can remember, wenye walijaribu kupora mali ya our brothers and sisters here, Madam DCC, you bear me witness, si wako Waita, hatuwezi ficha, si ni kweli? Vitu kama hizo. Na wenye wanaua watu, because I know those who are here, si wenye wamefanya hizo vitendo na hawezi fanya hizo vitendo. Afadhali ashikwe nyinyi, kwa sababu mnamjua as a community, you present the person to the police station. By doing that, we will have peace. Lakini mkiendelea na kusema acha acha tufichefiche hapa, the other party will start protesting. Si ni kweli? Yes, we will start protesting. Kwa hivyo the security starts with you, security starts with me. It's a collective responsibility that you and me should be involved. Kama kuna mtu mnaona ako na mienendo mbaya katika community, you report the person to the nearest police station. Lastly, all leaders, politicians. Si unajua shida inatokanga hapo mingi. If a leader stands up, si anafaa kuongea mambo ya peace? Si tunajua hii yote mahali ilitoka. Mtu mmoja anasimama kwa sababu ya hisia zake, anaongea kitu inawaka moto. So kila kiongozi ambaye anajiita kiongozi aongee neno ya amani, aongee neno ya kupatanisha, aongee neno akijua ya kwamba everywhere in this country there is a Kamba, everywhere in this country there is a Somali. Kwa hivyo ukiongea neno ya kugombanisha watu thinking you are going to score anything, sasa ndo umeleta chuki na umeleta shida. Mimi sina mengi ila kuwatakia kila la heri, na tukiendelea namna hii, peace itaonekana.